Deno on the beat.
Kusema leo umeniguza roho, hata sikae na examenibo. Basi toto shika hizi mado, siku hizi nimegrow ugala biligo. Najidai dai mimi na wewe, sitakuacha nyuma tukigo.
Njoo mtazamaji, karibu sana kwa Frying Pan Show. Naitikana kama Tulusu Masaige, eba pata pangeke, man ndefu kama sina namna hivyo, mimi angekuwa amekueleza.
Wa kwangu unaniita Marango Kisito Macho, ukiniita Marash bado ndaitika.
Marango, kuna vitu ambayo nimekukataza tukianza show. Maua unaacha, acha maua. Hiyo achia watoto ndo wachune chune maua. Wewe nitakuwa nikinunua maua kila wakati ya show.
Unasema niache maua wakati wa Valentine, hizi ndio vitu mnanuanga mnapeana.
Sasa ni wakati gani?
Okay, wakati wa Valentine ilishapita. Shida iko wapi? Nyinyi na mnapenda, mbona mshatenga siku ya hii
Ni sawa. Mtazamaji, leo tuko na Mheshimiwa Benja.
kabisa?
Mheshimiwa Benja, karibu sana.
Yeah, asante.
Na kwa wale ambao pengine wajui Mheshimiwa Benja, Mheshimiwa Benja ni MCA wa Mnakei Ward.
Ndio unanishangaza nani? Nani ajui? Nani ajui Mheshimiwa Benja?
Mheshimiwa Benja na ukiangalia vizuri huyu ndio mheshimiwa peke yake alipita kwa chama tofauti.
Njoo.
Kwa chama tofauti. Hao wengine walipita na KANU fresh.
Alipita kwa chama tofauti.
KANU Joko fresh.
Joko fresh ni.
Joko fresh. Yeye mwenyewe akasimama peke yake na chama tofauti.
By the way, tuanzie hapo mheshimiwa. Wewe ulikuwa kwa chama tofauti kwanza peke yako.
Peke yako tu.
Peke yako kabisa hapa hilo leo ilikuwa KANU Koroboko na huko kwa Jubilee.
Tuseme
Ulikuwa unafanyia kampeni yako wapi?
Okay. Kabla sijafika hapa naitwa Honorable Benjamin Raule.
Njoo.
Mimi ni mheshimiwa honorable member ambaye nilichaguliwa katika ward ya Mnakei.
Yes.
Ulichaguliwa na mtu mmoja ama na
So
So, what?
wananchi?
nilichaguliwa na ward mzima haswa hapa town.
Wakajieleza.
Njoo.
Walisimama na mimi kidete na kidete.
Kabisa.
Wao walisema hatutatoa Benja manguo, tutavalisha yeye.
Kwa hivyo wewe ni ule wananchi waliamua.
Kabisa.
Mimi ni ule wananchi waliamua, mimi si chama.
Wewe si chama.
I.
So hata wakati Uhuru alikuja hapa na Deputy President Ruto, mimi watu wa Mnakei ama watu wa Makutano ambao wakaaji wa Makutano waliweza kushout mpaka president anasema iko chama ingine inaitwa Benja.
Njoo. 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 Benja ni chama gani?
Nilisalamia president for my first time.
Wakasema Benja tosha.
Your first time.
My first time.
Wah!
So
Mheshimiwa, mimi najua tuko kwa haraka, tutapeleka haraka haraka.
yeah, asante.
Bado unaendaga resident because last time when I check ulitoka huko umerarua nguo. Bado
Tangu nirarue nguo sijawahi kanyaga resident. Na sitakanyaga mpaka tarehe 8 mwezi wa 8
hujawahi kanyaga.
Kwa nini usikanyage? Kwa nini
2022.
Yes.
usikanyage na hiyo ni nyumba ya nyinyi?
Yeah, yenyu kama njoo.
Ni yenyu, ilijengwa kwa sababu yenyu, kwa pesa zenyu.
Ilijengwa hiyo nyumba ilijengwa sababu yetu kwa sasa, lakini kwa sasa inaongozwa na mtu ambaye alirarua nguo.
Njoo. Njoo.
Unajua sasa nikienda huko na nirarue kwa sababu hakuna kitu itanizuia nisiseme kitu chochote kile nimeona inaenda mbaya.
Haya. Ni kweli.
Na nikisema ile inaenda mbaya naweza raruliwa tena.
Sasa umeamua unyamaze.
So yes, kwamba nikasema heri basi niseme kwa nje ili nisirarue, kwa sababu naweza raruliwa leo na kesho naweza
Uchoka.
Benja, wao umesema uliraruliwa nguo.
kerishwa.
Uliraruliwa nguo na nani?
Na okay, hiyo mi ndio hiyo sasa, ndio hiyo najua.
Haja ya maneno. So unajua alirarua nguo na gavana.
Ndio hiyo.
Inasemekana ni governor alikurarua. Wewe uliraruliwa na governor ama ni vijana ambao wana surround governor? Unajua usiseme vijana ati sasa ni
Sababu
Ni.
governor.
unajua tukikuwa ofisi ndani ama
Governor wewe
Ya mutu njoo.
nyumba mkubwa, watoto hawezi ingia huko, ni wakubwa kwa wakubwa tu, sababu mimi ni mkubwa ya ward, yeye ni mkubwa ya county.
Ni kweli. Ni kweli. Njoo.
So tulikuwa wakubwa ndani.
Kabisa. Wawili. So hiyo inajulikana.
Exactly.
Hiyo nguo iko ama umetupa?
Hiyo.
Jumelia sana.
Unajua mimi nataka nisimame Mnakei ward, lakini nikifikiria nguo ya Benja nasema wacha afanye kazi yake mwenyewe.
Ndio hiyo sasa. Hiyo nguo ndugu yangu iko mali nakaa, iko kwa gari langu.
Hiyo nguo iko kama.
Ukikuja tu uniulize kwa saa zile niko kwa gari ndani, wapi hiyo nguo, nitakuonyesha hiyo nguo iko tu imehifadhiwa.
Iko tu kabisa.
Sababu ilirarua kwa sababu ya mnajili wa shida ya watu ya Mnakei.
Okay.
So bado unajua hapo ndo tunataka tukuje mzuri.
Ndio hiyo.
Ulirarua nguo kwa sababu ya watu ya Mnakei.
Yeah.
Na so far umesema ukanyagi tena, hata mimi siwezi jaribu nifanyiwe kitu kama sikanyagi huko tena.
Ndio hiyo.
Bado unafanyia watu ya Mnakei kazi.
Nafanyia sana. Kwanza nikipata tu kitu ambaye imeenda against ama si vile watu ya Mnakei wanataka, niko tayari kwenda mbele nifanyiwe kitu chochote kile inaweza
Njoo.
Wakurarue nguo, wakurarue kabisa.
fanyika. Kama ni nguo irarue, lakini si kwa resident ndani.
Wararua.
Unajua huko ni nyumba ya mtu.
Wacha sasa rarueni nje. Hiyo ni nyumba ya mtu.
Hiyo ni nyumba ya mtu ambapo wakati gavana alipita na ni mkubwa wa serikali akasema lazima itengewe mahali anaishi kama kwake.
Njoo. Yeah.
Okay, Benja, umesema nguo umeweka.
Yeah.
Unaweka kwa sababu gani?
Naweka for remembrance.
Okay.
Yaani kwa makumbusho ya kuonyesha watu ya Mnakei kwamba hii ndio niliraruriwa wakati nilikuwa uongozi kwa sababu yenu.
Niliraruliwa hii kwa sababu yenu. Na Benja, nilisikia mahali sauti yako ikicheza ya kwamba utaenda nayo nguo kwa Mwenyezi Mungu kwenda kuripoti.
Yeah.
Utaenda kuripoti kwa Mwenyezi Mungu ya kwamba walikurarulia hii nguo na watalipia huko.
Unajua jana mti ya Mungu.
Unajua?
Unajua siasa ni dynamic sana.
Marango. Njoo. Ni kweli.
Huwezi jua vile zitaenda.
Ni kweli.
Naweza kukufanyia vizuri Lost Maasai na utasahau.
Njoo. Ni kweli.
So itafika wakati nimeona Lost Maasai amenikataa sana, mimi nakimbilia Mungu, naambia Mungu, nilirarua nguo kwa sababu ya
Njoo. Njoo.
Na ndio hii nguo yenyewe hapa.
Lost Maasai. So ingia roho yake, ambia huyu ndio atakutetea.
Kumbuka mimi. Hii akumbuke mimi.
Okay.
So nikasema wacha itakuwa remembrance kwa watu ya Mnakei, pamoja nitakuwa nikikumbusha Mungu.
Benja, wewe huoni kuraruliwa nguo ni kwa sababu wewe inasemekana miradi za serikali yote unapinga. Wakisema hii unapinga. Wakisema hii unapinga. Jitetee.
Okay, Lost Maasai pamoja na rafiki yake, siwezi
Njoo.
Marango.
pinga miradi ya serikali yote, lakini kuna miradi ya serikali ambayo inaleta madhara kwa watu yangu ambao walichagua.
Miradi.
Na vile vile napinga kuambatana na vile watu yangu wanasema.
Kabisa.
Okay.
Wakisema hii kitu ni mbaya, lazima niseme kitu mbaya. Kwa sababu hao ndio waliniweka mahali pale, nitetee hao.
Mbaya, ni kweli?
Yeah.
Ulichaguliwa na wananchi wakazi wa Mnakei.
Yeah. Exactly.
So far tumebakisha kama mwaka moja tumemaliza.
Na kitu ndio hiyo.
Mheshimiwa Benja, wewe umefanyia nini watu ya Mnakei?
Yeah.
Enye
Umefanyia watu nini? Apart from wewe kupigwa, kuraruliwa kwa sababu yao, ni nini umefanyia watu ya Mnakei?
kuraruliwa nguo. Ukikaa chini uhesabu unasema ABCD.
Ukikaa hivyo unasema kweli mimi hii ni mimi. Unajua kuna watu hatujui.
Exactly.
Hatujui.
Yeah.
So ni nini umefanyia watu ya Mnakei? Tuseme because 2022 inakuja.
Kabisa.
Yes.
So Lost Maasai
Kuna barabara zenye umemalizana nazo?
Njoo.
nimefanya yale nitaweza na siwezi sema nitafanya yote.
Aha. Aha. Ni kweli.
Wakati tuliingia uongozi ilichukua financial year moja tu 2017 2018 pesa ndio ilikuja, lakini hizi mwaka nyingine mbili ambayo ilipita hakuna pesa mpaka saa hizi.
Njoo. Njoo. Yes. Hakuna.
So kenye nimefanya tu nimejaribu kugusagusa tu mali iliwachwa na ndugu yangu ule alikuwa hivi awali ya MCA nikaridi yeye.
Ehe. Ehe. Alikuwa MCA. Ukaridi tu vitu.
Kuna sehemu inaitwa location ya Mnakei, ya location ya Kishaunet
Ehe.
Okay.
ilikuwa imewachwa kabisa, hakuna nursery hata moja.
Hakuna.
Nilijenga sehemu inaitwa Kachepai Nursery, nilijenga na Teleng Nursery, Simutei Nursery, Totum Nursery, Lopala Nursery, Nangrotum Nursery, Chepunpun Nursery na Litei Nursery.
Yes.
Umejenga.
Hiyo ni location moja.
Hizi nasari zote umejenga.
Yes.
Imejenga, imekuwa completed na inatumika kwa sasa.
Kisha unet.
Hiyo ni upande wa Kishaunet.
Hiyo ni upande wa Kishaunet.
Hiyo tutafuatilia.
Okay.
Na hospitali kwa upande wa Kishaunet, kuna mahali inaitwa Kaplelai Karor. Nilimaliza sehemu moja, sehemu kidogo ambayo ndugu yangu aliwacha hiyo dispensary na nikaianzisha tena maternity ambapo itaanza hivi karibuni, tunaongojea pesa.
Ah.
Tambala nikaanzisha dispensary ambapo itamalizika hivi karibuni. Kaplelai Karor hiyo dispensary, the same dispensary tulijenga kufence yote hapo ilikuwa wazi.
Okay.
Hiyo ndio mradi kwa upande wa hospitali.
Na inafanya kazi.
Inafanya kazi, haijafunguliwa, gavana hajafunguliwa.
Okay. Oh, government atakuwa afungue.
Unajua MCA wanaweka pesa
Wanaunda.
Ehe.
inakuwa vile, alafu yeye mwenyewe ndo anafungua sasa.
Anakuja kufungua.
Yeah. Upande wa barabara nilijenga barabara, nilitengeneza barabara ambayo inaanzia Litei hapa mpaka Kaplelai Karor, ambapo ilikuwa imewachwa na ndugu yangu, na unajua wenye wanaishi hapa ni watu ambao wanajiweza.
Yes. Wanajiweza hiyo.
Waenda kuongea na mtu ambaye anajiweza si mchezo, lakini Mungu alinipea ujasiri, nikaenda kukaa chini pamoja, nikaambia tu tafadhali songesha tu kidogo,
Si mchezo, ni ngumu.
Fence.
songesha tu kidogo, na wakanisikiza.
Kidogo tufanye.
Okay.
Ni kweli.
Tukatengeneza mpaka Kaplelai Karor, barabara ambayo
Mkaunda.
Mkapanua vizuri.
inapitika vizuri, tukapanua vizuri mpaka ikakuza nini store ya Senge. Unajua Senge vile yako, lakini alikubali.
Unajua. Alikubali akasema
Alikubali barabara ipanuliwe.
Hakika, can you imagine for that?
hiyo ni kibali.
Senge akakubali.
So akakubali, ikakuza store na tukatengeneza ingine inaanzia hapo hivi Kaplelai Karor mpaka Tartar huko. Tukazunguka upande wa Ratile nini kiwanja ndege, tukalete mpaka hapa nini mtoni ya water
Mkanyorosha yote. Water supply.
Water.
supply.
Hey.
Okay.
Hiyo ndio upande wa barabara.
Wewe hiyo ni umefanya.
Hiyo imeundika, inatumika.
Wewe ni wewe kama MCA umeshughulikia hiyo.
Exactly. Mimi mwenyewe nimeshughulikia.
Governor hayuko kwa hiyo.
Hayuko, hiyo ni World Bank sasa. Hiyo ni World Bank.
Okay. Ehe.
So upande wa Mnakei location nilitengeneza nursery Kitala Posho. Hiyo nilitengeneza imetumika pamoja na choo yake.
Okay.
Chepangang inatumika, ngaje ikuisha vizuri, kulikuwa kuna management kidogo lakini inatumika.
Okay.
Kanglikwa nursery inatumika kwa sasa.
Ehe.
Kamuno nursery inatumika kwa sasa. Hiyo ni upande wa Mnakei location, sababu niko na locations tatu.
Njoo.
Kwa upande wa dispensary nilirepair Kanglikan, ambapo inaongojea dawa magavana afungue, na nikajenga nyumba za wafanyikazi ya
Mm.
Mm.
dispensary ya Kigilo.
Na gavana alikurarulia nguo, atafungua kweli?
Atafungua kweli?
Atafungua.
Sasa hiyo ndio tutaangalia tu kama hatafungua ama atasema kwamba acha ikae kwa sababu anachukia Benja.
Eh. Mm. Mm.
Okay, fine. Sasa hiyo sasa
Unajua hii ni siasa, anaweza amua asifungue ili ndio uanguke, ukataliwe.
Hey. So hiyo umesema ni shida yake asipofungua ni.
hiyo ni shida yake sasa.
Asipofungua ni shida yake.
Oh, lakini wewe umefanya.
Ama unajua Mungu naye anaweza chukua mkondo mwingine, anaweza sema wacha
Mhm.
Mm.
gavana mwingine akuje ili afungue,
Eh.
Okay.
Kabisa.
lakini lazima nitakuwa mahali pale kwa uwezo yake.
Okay.
Kabisa. Mm.
So Sigirio nikajenga, alafu pastoral nikajenga Deep
Mhm.
Mm.
Kamuino ambapo inatumika kwa sasa,
Mhm.
Ehe.
Mm.
alafu toilet nikajenga Morkochiet
Okay.
Mm.
ambapo inatumika kwa sasa, alafu stage 1 nikachukua barabara hapo kwa ng'ambu huko Tamko Kalia,
Yote mburukujilo unahitaji hiyo. Njoo. Aha.
Mhm.
balo barabara ambayo ilikuwa imewachwa
Mm.
Okay.
completely.
Mm.
Kazi mzuri mheshimiwa.
So Kiringe location
Mhm.
Mm.
Ehe.
nilijenga Lokornoi Nursery, nilijenga Kadokony Nursery, nilijenga Cheptuya Nursery,
Mhm. Mhm. Mm.
Mhm.
na kwa upande wa health ya dispensary nilijenga maternity Kadokony
Mm.
Mhm.
ambapo imefunguliwa na gavana,
Zote zinafanya kazi.
Inafanya.
imefunguliwa na ni operational saa hizi,
Mm.
Mhm.
inafanya kazi saa hizi.
Okay.
Gavana alifungua the other time.
Mhm.
Alafu nika repair deep hapa Psel ambapo inatumika kwa sasa.
Mhm. Okay.
Mm.
So kuna mambo mingi tu ambayo nimefanya.
Ambayo umefanya.
Hiyo ndio first financial year,
Umetaja taja.
Aha.
ambapo kuna zingine ambayo tuko tunatarajia saa hizi kwa hii financial year mbili ambayo imepita.
Tarajia kwa saizi.
Mhm.
Hiyo itakuja, ambapo nimesikia juzi juzi kwamba wataweka pesa kwa upande wa nursery.
Mm.
Hiyo kiweko kwa upande wa nursery pesa hivi karibuni, hiyo kuna manursery 29
Mm.
Mhm.
Mhm.
ambapo itajengwa all over the world.
Mhm.
Yani ward yote, polling station yote.
Mhm.
Mhm.
So na hizo ni baadhi yao ni Simitei, Kapiemut Nursery, Loitangor Nursery, Deep Tambala limemalizika.
Mhm. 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 Mm. Njoo.
Yote inatumika, gavana alifungua juzi juzi.
Mm.
Kadongou dispensary iko inajengwa saa hizi.
Njoo. Mhm.
Mhm.
Imefika Lindon.
Mm.
Okay.
So kuna Katingoi Nursery ambayo itajengwa hivi karibuni, Chepkowi ambayo itajengwa,
Mhm.
Mm.
Kariwa ambayo itajengwa, Ser ilijengwa imeisha.
Imeisha.
Ehe.
Hiyo imeisha inatumika.
Okay.
Alafu Murtome dispensary, hiyo pesa bado tunatarajia mpaka saa hizi.
Mm. Alafu ndo
Okay.
So kuna trade, kuna boda boda shed ambayo nimejenga hapo, ile tulipigania hapo siku ile ambapo ilijengwa hapo kwa gate.
Ile oil ndiyo ilileta shida hapo.
Oh, karibu Makutano Primary hapo.
Exactly. Ya hiyo ni ward fund.
Yes.
Okay.
Tulikuwa tunakopana tu na Lukimoi kwa sababu nilikuwa nataka vijana wafanye contract.
Contract.
Mhm.
Kwa sababu sisi tunafanya kazi, tunashika mshahara. Mbona vijana hao wenye wanakaa nje wasifanye contract wapate kitu sabuni bwana?
Na kweli. Contract ndo kabisa.
Okay.
Hiyo ndio kitu napiganianga sana.
Mhm.
So yeah, exactly.
Ndio nafanya unaumizwa sana sababu ya hii watu ya mnakei.
Na K location kuna Kamoro upcoming.
Njoo. Yes.
Kuna Kamoro
Mhm.
Mm.
itajengwa, Kanglikwa Nursery
Mhm.
Itajengwa.
V, Kanglikan V itajengwa,
Mhm.
Mm.
Amo Nursery itajengwa, Tamkokalila Nursery itajengwa, Mokongo itajengwa, alafu kuna Moseso nimefunga maji iko inatumika saa hizi.
Mhm.
Yes.
Mhm.
Kuna Kamoro kwa Lobakata chini yake maji inatumika saa hizi.
Yes, inata yes.
Hata Lost Maasai, mtu anaitwa Lost Maasai anatoka hapo anatumia hiyo maji.
Nakunywa kidogo.
Tumia maji.
Sasa tutauliza Lost Maasai siku nyingine ni ukweli ama iko namna gani?
Ehe.
Njoo.
Atatuthibitishia.
Mhm.
Njoo.
So kuna Kiringet Water Supply Project ambayo itawekwa hivi karibuni, hiyo inakuja.
Mm.
Mhm.
Alafu kuna Kaplelach Water Project itawekwa,
Mhm.
Mm.
itakuja. Alafu na mambo mingi ingine ambayo iko inakuja kwa hii mwaka mbili ambayo itakuja.
Mheshimiwa, kuna hizi zingine umetuambia itakuja. Na lakini hujatuwekelea exactly date, mwezi, mwaka itafanyika namna gani. Unajua serikali mara nyingi inatuambianga tumetenga,
Kuna na yeah.
Tumetenga na wanatengwa.
tutafanya.
Oh, wanatenga na ni kweli.
Tutatenga, tumetenga na tutafanya.
Ni kweli.
Eh.
Mm.
Okay, tulikuwa meeting juzi na Chief Officer Finance,
Mm.
Mm.
Akatuahidi kwamba watalipa nursery. Nafikiri iko kwa account saa hizi.
Mhm.
Watalipa nursery 13, yangu 16 tabaki.
Njoo. Njoo.
So hiyo ndio tunatarajia saa hizi kwa wiki, huenda ikawa hata leo iko kwa ndani na
Kwa
Mhm.
hiyo itaanzishwa.
itasaidia.
Alafu hiyo ingine inaongojea mpaka next requisition.
Okay.
Mheshimiwa, umefanya karibu kila kitu, umeanza mpya, umeanza
Karibu kila kitu.
Umeanza?
mpya. Inamaanisha MCA mwenye alikuwa hakuna kitu ulipata alifanya.
Yeah. I'm telling you the truth, not to be said, but I don't want to say somebody, but
Eh. Eh.
Kwa sababu umezungumza ni kama umeanza from the scratch.
Umefanya kila, ulianza scratch kila kitu
yeah,
Umeanzia maternity, kuanzia kwa ujauzito
umefanya. Nursery umefanya matana nini
exactly.
umeenda mpaka nursery mzima, mpaka
mpaka huyo mtoto mwenye amezaliwa apate nursery iko tayari.
Ndio hiyo kabisa, hakuna
umepeleka ng'ombe kwa dip.
So inamaanisha mwenye alikuwa hukupata kitu pale ya kujishikilia.
nursery, hakuna kitu, hakuna kitu hata kidogo, isipokuwa tu pengine okay, alifanya tu kiwango yake.
Eh.
Unajua iko style ya mtu.
Njoo.
Kuna makala ambayo nimefanya ambayo inanibidi tena nifanye kwa sababu imeharibika.
Oh yeah.
It was very substandard.
So huyu hajafanya tuseme, hakufanya kitu.
Okay, siwezi sema hajafanya kitu, ameweza tu kiwango hiyo ni nguvu yake na ni
Alifanya kidogo.
Eh.
kiwango yake na ni ujuzi yake, lakini ujuzi yangu pengine iko juu kidogo.
Eh. Eh.
Mhm.
Yeah, siwezi sema kwamba
Mheshimiwa, kuna ile kitu umezindua wewe mwenyewe ulienda ukazindua na ikuwa completed,
Eh.
yeah.
kwa sababu mara nyingi tunaona wanazindua kitu phase 1 tena atutumike, alafu tena watazindua phase 2, alafu at the same two project, nini project Wamezindua first half, sijui itatumika huko second half ifanyike.
Eh. Phase 2. Mm. Iko second half hapa.
Mara nyingi tumeona.
Hey.
So hiyo ndio imetushangaza sana, kitu wanazinduanga 24 hours. Leo wanazindua, wanakaa mwezi moja, wanazindua tena. Hata tumejiuliza, tumekosa answers. Sababu we won't get this ample time to sit down and say and ask the very person that why do you do this all the time?
Yes. Yes.
Why do you do this all the time? You just do once and for all and then you
Yes.
Mheshimiwa, nyinyi ndio wabunge hapo kwa kaunti.
go. Yeah, exactly.
Hey.
Mbona msikae chini mtoe sheria? Kwa sababu mnatengeneza sheria. Mseme hakuna kuzindua kitu
Zindua kabla kumaliza.
Yeah.
kabla
Once.
Yes.
yani
Ijafanyika.
Yes.
izinduliwa once. Kwa nini msikae chini na mkuje na hiyo sheria?
Yeah. Okay, kuna challenges kidogo. Sababu unajua personality ya kila mmoja mmoja ni tofauti, ama reasoning ama kufikiria ni tofauti.
Njoo.
Pengine majority wanaweza fikiria kwamba mkubwa ni mkubwa.
Ni kweli.
Na we see answer kwa what he has said is always the correct thing and right.
Yes. Ni kweli.
No questions, no what.
Yes.
So, but with me, I always answer. In fact, one of the time, I asked the governor why this one is done all the time.
Hii moja hii.
Hii moja tu.
But asking that way, it brought, yeah, lazima naye ukae mbali kidogo, sababu I'm always talking myself.
Hii raundi ulisimama mbali kidogo. Okay.
I don't talk somebody's mouth.
Kabisa.
Yeah.
Mheshimiwa,
Karibu tumalizie. Juzi mmekuwa katika mkutano. These people they were jumping you. Why?
kwa nini they were jumping you? Shida ilikuwa wapi?
Mmekuwa mkiuliza maswali, mnauliza maswali kuhusu health na hawataki uongee, wanakurukaruka kila saa mpaka ukateta sana ukasema no no no.
Mauliza maswali.
Okay, that was very nice question to ask.
Hii. Hii. No, wanakuruka kila saa.
I asked the chairman, why do you deny me to ask questions?
Yes. Yes.
What he told me, I was contented just because he said that, because utasema kitu ambaye itachoma watu.
Hii. Ai.
Hey, Mheshimiwa naenda kusema kitu
That is it.
Mheshimiwa, hiyo kitu yenye ingechoma watu ilikuwa gani?
itachoma watu hapo.
Wacha
Exactly.
Ilikuwa gani?
tuambie sisi hiyo kitu yenye ingechoma watu.
Kwa sababu nikauliza kwamba mnamaanisha nini kufanya mambo ambayo inaambatana na maisha ya watu, kudhulumu watu, mnataka kuishi hii dunia peke yenu, watu wakikufa itachoma watu, kwa sababu ukiambiwa namna hiyo vile
Yes, yes. Hiyo ndio chia akasema itachoma watu kabisa. Na hiyo watu hawajafika jehanamu, hiyo wanaona itachoma watu tu, na hiyo ni maneno.
exactly, kwa sababu nikiuliza tu namna hiyo kwamba vile mnafanya hivi mnatarajia ni namna gani, the objective and the vision si ni watu kukufa.
Yes, yes.
Sasa wakikufa mnataka kuishi hapa peke yenu.
Ehe. Chia akasema nimeshasoma akili Benja.
Yeah, nimesoma mambo yangu always. Yeah.
So
Mheshimiwa Benja, kama wewe ungekuwa mheshimiwa, ungekuwa mwanasiasa, ungekuwa unafanya kazi gani sasa hivi?
Okay, it is true, it is true.
Unajua mheshimiwa nao unahubiri sana.
Mimi exactly.
Nataka tukupatie deno mwanze injili na uinjilisti.
Kama singekuwa mwanasiasa ningefanya vitu viwili, sababu Biblia inasema kwamba tafuteni mali zenu kupitia mikono zenu na hizo ndio atabariki.
Njoo. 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 Njoo.
Ningekuwa mwanabiashara. Secondly, ningekuwa mzee wa kanisa mkuu ambaye na sponsor kanisa.
Yes. Yeah. Sasa hii tu siasa imefanya ume backslide.
In fact, ndio nitoke nikuwe mheshimiwa, I was doing that.
Njoo. Njoo. Yes.
That was the very work that I was doing.
Uinjilisti ilikuwa inafanyika.
Injili nilikuwa nafanya. Nilikuwa na sponsor kanisa kwa mali yangu, nilikuwa nafanya biashara, nilikuwa na tinga, nilikuwa na duka.
Njoo. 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 Njoo.
Hata hiyo ndio kazi nilikuwa na sponsor kanisa za huku chini chini kwa mali yangu.
Njoo. Yes.
Ndio Mungu akasema kwamba acha nibariki mtoto, akanibariki kupitia hii kazi.
Bariki kabisa.
Exactly. In fact, hakuna kitu naweza kujipiga kifua kwamba kilikuwa pesa yangu.
Useme ni wewe.
No, ni Mungu ndiye alifanya namna kupitia roho za watu.
Ni Mungu.
Watu ya Mnagei.
Kazi ile umefanya Mnagei muonekane kwa hapa na kuna zingine bado.
Exactly.
Come 2022. 2022. Mheshimiwa,
Unasimama mwenyewe ama?
bado unaitisha huyo Mungu akumbuke mwinjilisti wake usimame tena, ama unaona namna gani?
Okay.
Ama unaona umefika mwisho?
Always lazima tu niite Mungu nipitie roho zake na Lost Masai na wengineo kwamba Mungu, yale nilifanya kwa uaminifu.
Njoo. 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 Njoo.
One, niliambia Mungu, Mungu nikipata hii kitu sitachukua mambo ya macontract, mshahara ni yangu, lakini hii contract ndogo ndogo nitasanya vijana wafanye.
Mshahara ni yako. Wafanye.
Bahati mbaya mali tuliland mali watu wako na ubinafsi, wako na tamaa ya pesa.
Njoo. Njoo. Njoo.
Tukiweka pesa, tuseme for example niliweka kwa Lake Benja pesa kidogo, kama niliweka kwa barabara ile, kuna maklatu ambao kwa barabara wanataka kuchukua.
Yes. Wamekimbia, wamenyakua.
Ndio unaona kila siku nakasirikanga na hii watu.
Njoo.
Hata juzi nilikasirika na Karamunya, alichota yote.
Njoo. Yep.
Mimi nimesanya vijana kwamba fanyeni hii. Jamaa hapo na kwa fanya program anataka kufanya yote yake mwenyewe.
Fanya nini? Yote yake mwenyewe.
Sasa hiyo ndio challenges nilipitia.
Njoo.
Kwamba lakini nilikuwa nimeweka taratibu vizuri ambapo ni ngumu kupata personality ambaye anafanya watu mambo kama hayo.
Njoo. Ni kweli.
Kuna kidogo ile nimepata na kuna vijana ambao wamenufaika kwa style kama hiyo.
Njoo.
Anajua tu roho yangu kweli ni open, mishahara yangu ni yangu,
Ni kweli.
Mradi yako?
lakini contract ni yenu.
Yenu chukueni mkule hapo.
Ya hivyo ndivyo niambia Mungu, Mungu, si nilifanya vile nilikwambia. Hii ngie hii roho za watu, ambia tu okay fine, wengine Benjamin pale kwa sababu wengine serikali mpya ama mzuri atakuja ambaye atafanya vile inahitajika.
Njoo. Unaombeanga hao kwani? Kuanzia na gavana unaombeanga hao?
Naombea sana tukiwa kwangu.
Maombi, nataka kusikia maombi ya gavana. Unaombeanga, unaambianga Mungu nini?
Yeah, no.
Unaombea?
Okay, one is Once wakati tulipigana na gavana, niliambia Mungu samehe yeye na hajui kenye anafanya.
Njoo. Oh. Eh.
Mpe yeye hekima jinsi ya kuweza kufanya mambo kwa urahisi, kwa sababu hiyo ndio itakuwa manufaa ya watu yako.
Njoo. Njoo. Njoo.
So okay, fine. Na unajua unaomba alafu Mungu atachukua kosi yake.
Mheshimiwa, Mheshimiwa, ni nini unataka gavana akupee?
Njoo.
Kwa sababu mimi naona gavana anakaa na MCAs wengine vizuri. Wewe ndio.
Problem.
Eh.
Okay, hakuna kenye nataka gavana anipee.
Unataka nini akupee? Ama nini ulitaka akupee amekataa?
Hakuna kitu nataka gavana anipee. Na hakuna kitu nataka tu gavana angefanya.
Njoo. Eh.
Awachane
Eh.
na yale ambatana na watu yangu.
Njoo.
For example, ya kwanza contract.
Umesema njoo, aachane nayo.
Aachane nayo, nipee wenye wako huko, sababu
Aache kabisa.
Wape vijana.
nilisema nafanya na Ngotum.
Hiyo ni moja.
Nasanya vijana ya huko umoja, hawachani.
Hiyo ni moja, gavana. Benja kila naomba uache kabisa.
Wachie kabisa.
Ni kama iko kazi na Ngotum ambayo nimeweka kwa World Bank, awache niseme vijana, group ya vijana, group ya wamama, ndio hii kazi yenu.
Mfanyeni. Njoo.
Fanya.
Njoo.
Si lazima akuwe na company, anaweza tafuta mtu Masai, anaweza tafuta rafiki mwenye yako na company atumie hiyo.
Njoo. Nakuja afanye.
Secondly,
Njoo.
yale vitu watu yangu ya Mnakei wanakataa, hata yeye naye akatae, kwa sababu hiyo ndio watu walituweka mahali pale.
Ehe. Ni kweli.
Kama amekataa, si ni wadosi yetu.
Ni kweli.
Kama amekataa, si wamekataa, si lazima naye sisi tukatae.
Ni kweli.
Kama for example ile kitu unajua alisimama upande ule kusukuma, lakini nashukuru Mungu kwa sababu nilisimama upande hii kukataa na watu yangu, na alifaulu.
Kabisa. Eh. Hii, kukataza.
Barua ilitoka huko, ilitoka kwa African Bank,
Ukasema wewe uchafu yesi kuja ende huko.
Eh.
ili hiyo barua bei sita kwisha completely kwisha.
Ikakuja nasema vile
Kwa hivyo hakuna mradi kama hiyo tena huko.
Hakuna, niko na barua, niko ndani nyumbani, hata ningelete
huko ni yeges.
Huko ni X.
sasa usome. X
Hakuna kuleta.
So hiyo ni namba 2.
namba 2.
Pahali wewe unakanyaga na unaona na wananchi wamesema ni hivi na wewe kama mwakilishi wao uko nayo ya tatu.
Ya tatu, gavana akienda ward ya Mnakei, kenye inanichukiza aseme kwamba ati alifanya hii Nasar na anajua na yeye hakukaa chini na kuandika.
Njoo. Njoo. Kabisa. Na ni wewe umefanya. Njoo.
Angesema okay, Kenya natarajia angesema
Angekuita.
Angesema Benja aliandika.
kwamba Benja MCA wenu kupitia county government ametekeleza hii, na sisi zote ndio serikali, si yeye peke yake.
Njoo. Eh. Ndio serikali tumefungua.
Oh.
So yana wewe unaunda hizi zote umeunda, lakini
Kama
Yeye anasema ni yeye.
akienda kuzindua ni gavana amezindua.
exactly. For example ya mwisho hii nini basari, kila MCA alitoa milioni 8 8, lakini kama akienda ground anasema kwamba ni mimi nimetoa, yeye aje.
Njoo. Njoo. Kila MCA. Aje.
160 million ni ya MCA hataki kusikiza.
Hawataji hapo
Hiyo ndio tabia sitaki, hiyo ndio tabia siwezi compromise.
kabisa.
Rain cuts, rain dogs, those are the things that I don't like in my heart
Ehe. Ehe.
Okay.
and I always talk myself.
Na akifanya hizo vitu wenye umetaja nne, wewe na yeye mko sawa.
Okay, fine. Sasa akisema okay, hii MC aliunda hii kwanza aanze kwamba hivi, aanze
Benja aliunda hii, mheshimiwa wa huko chini alifanya hii. Njoo.
Amekuachia contract wewe fanya.
hivi, uongozi ni chain.
Njoo. Njoo. Kabisa.
Inatoka kwa MCA, inakuja kwa nini,
Ni chain.
Na nani?
kwa minister, inakuja mpaka kwangu.
Eh.
Kumaanisha kwamba hii vitu zote sisi
Njoo.
Sinafuata chain.
ni involved.
Kabisa.
Masi si kuendelea.
Hiyo ni tick.
Hiyo ni tip.
Lakini yeye mwenyewe hapana, hiyo ni ngumu sana.
Uongo. Uongo.
So yeye angekuwa sasa hiyo sasa ambapo it is too late. Yeye akuwe tu na hekima yake hiyo, aseme tu hivyo, mambo itakuwa, kwa sababu ni binadamu naye na mambo inakwanga bora mtu arekebishe tu mambo yake.
Iko sawa.
Yeah.
So kuna swali nilikuuliza ukunijibu.
Utasimama?
2022 bado utasimama
Utasimama ama?
Nasimama niko bwana.
huko? Na hii vitu umefanyia watu ya Mnagei unawaambia bado wakupatie kura.
Naambia munipatie kura kwa sababu hakuna shilingi yao mali inaingia. Hata kama ningekuwa na project ingine ile hidden,
Inafanya kazi yote.
Njoo.
hii vitu zote ingefanyika.
Haingefanyika.
Yeah.
Na hiyo yote umefanya, mtu asiseme ni mtu mwingine amefanya.
Hiyo ndio tabia sitaki. Hiyo ndio nakasirikanga mara moja, hata kama wewe saa hizi.
Usae mtoto alafu jirani
Wewe mwenyewe, hata wewe mwenyewe,
Mwingine ndiye aseme yeye
aseme ni mtoto yake.
hata wewe mwenyewe
mtoto ni yake.
Nguvu yangu mimi nimetumia alafu yeye aseme ni mtoto yake.
Inauma.
hiyo ndio nakataa sana.
Inauma.
Inauma bwana.
Hiyo hata wewe unararua nguo kabisa.
Haya kabisa.
Hiyo inauma. Wewe Marango acha wewe.
Rarua nguo kabisa.
Mheshimiwa Benja, tunashukuru sana.
Yeah, asante, asante.
Na mmesikia amesema atasimama 2022 na kazi
Yeah, exactly.
Kabisa.
amefanyia watu ya Mnagei kwa hapa.
Lakini kuna vitu tatu ambayo apart from me
Ametaja hapo.
Yes, njoo.
nimefanya ambayo najivunia.
Kabisa.
Hata kama iende vile itaenda. Hiyo ndio nitajivunia na bado watu ya Mnakei wataongea kuhusu mimi.
Sema hiyo tatu tukifunga
Hiyo tatu.
Moja,
tumalize moja.
kuna barabara inatoka Cheptia inaenda Lokornoi.
Ehe. Naiona.
Tulifanya maandamano.
Ehe.
Tukaenda kwa profesa, hiyo gari yangu ilibeba watu 46.
Mpaka na mheshimiwa wewe unachokoza profesa. Hapa kunalia nguo bado unaenda huko.
Gari yako ilibeba watu.
Ikinyesha. Na nikasanya watu ndani na kufunga.
Ukawapeleka huko. Twende.
Nikakuja nikitekea kwamba kwa sababu nikienda huko pengine mambo itaharibika zaidi.
Ile itakuwa mbaya. Wewe unakuja tu.
Mwenyewe ukaona.
Walizungumza, wakati iliisha, Wakatoka, nikakuja kusomba watu.
Njoo.
Tukakaa mambo ifanyiki. It happened one of the time professor alikuwa anaenda kufungua mahali pengine inaitwa Karua, alikuwa anafungua damu.
Ambaye anataka kupita huko.
Unakumbuka?
Akaiachikiwa hapo.
Njoo.
Tukakuja kutengeneza marakwe barabara katikati.
Yes.
Kuchamusha marakwe.
Kwa barabara.
Nikasomba mkate crate 11 kwa makutano pale.
Wakule mkate na maharagwe.
Na tukakaa barabara katikati, hakuna mahali professor anapita.
Akule kwa
Hakuna mahali gavana anapita.
Kule maharagwe na mkate.
Mlitaka profesa akienda
Mheshimiwa,
Hiyo barabara ilifanyika.
meeting na amekula maharagwe. Njoo.
Na niliambia watu ya Lokorno hii kitu isipofanyika kama niko uongozi haitafanyika tena.
Haifanyika tena.
Nashukuru Mungu.
wakule maharagwe na mkate.
Hiyo ni moja.
Nashukuru Mungu kwa sababu ilifanyika.
Hiyo ni moja.
Hiyo utajivunia moja.
Na nashukuru gavana tu kwa sababu aliitikia.
Aliitikia.
Secondly, Lake Benja.
Pili. Yes, hiyo ilikuwa inasumbua.
Saizi naona ni barabara imekuwa.
Ilikuwa ndio mama ya mosquito.
Tulifanya maandamano 3 good hours.
Yes.
Mpaka the county, mpaka OCS akapikia county commissioner.
Njoo.
Na county commissioner aliongea na wakakuja kuangalia hapa na OCPD wakapata kwamba ni ukweli hii maandamano ni genuine.
Imekama. Ni genuine.
Na ujue mabarabara inapitwa na wakubwa na nini na kila kitu.
Njoo.
Hiyo iliconnectika mpaka huko juu sehemu za juu kwa sababu na wakapiga simu wakasema hiyo barabara ifanyike haraka.
Tumeona imeenda huko.
Lake Benja itengenezwe.
Wakafanya emergency, wakafanya nini draining.
Yes.
Na saa hii tukiongea ni Lambenja iko naingizwa saa hizi.
Ikana kwa lami. Inakuwa Lambenja sasa.
Hiyo ni ya pili.
Ya mwisho tusikie.
Ya tatu,
Kabisa.
hata kama ni maendeleo, lakini tulifanya.
Yes. Kabisa.
Hii kitu ambayo ilisemekana kwamba inaenda kabla ya Karor, hiyo disaster ama monster inaenda ingine Tambua Kale huko. Tulifanya maandamano na tukafanya maandamano mpaka tukaonyesha mzungu ama Chinese mwenye alikuja huko kwamba huko hakukanyakiki.
Kabisa. Hapa uendi.
Na tukafanya mambo mingi sana mpaka tukaenda mpaka Nakuru, tukaenda mpaka tukatafuta lawyer.
Hauleti uchafu.
Yes.
Na tukafanya skyping mpaka watu wa donation bado donors.
Ndio.
Na tulilete wahusika yote na mwishowe baada ya 3 weeks, 2 weeks, barua ikakuja ambapo imestopisha kila kitu.
Mkaletewa barua kwamba umedismantle hiyo kitu.
Kila kitu.
Those are three things that I used to live and remember.
Unajivunia.
Kabisa.
Yeah.
Akimalizia pia ombi yetu kwa Mheshimiwa Benja.
Kabisa.
Hizi vitu zenye mnasema ni hidden treasure mzitoe sasa.
Kabisa.
Sababu mmehide sana hii treasure West Pokot ni kama hata hatuoni. Muanze kuzitoa sasa tuanze kuziona.
Ndio hiyo.
Tunashukuru sana kwa muda yako.
Asante.
Thank you. Naitwa The Lost Maasai.
Thank you.
Kwa kwangu unaniita Marango Kizito Macho, ukiniita Marashi bado utaitika.
Weka hii maua hapa.
Na tumekuwa na Mheshimiwa Benja amezungumzia mambo mzuri sana.
Weka hapa maua.
Mheshimiwa, wakati unaenda kwa bunge leta mswada, if they are jumping you, I will come and jump with them.
Hii. Yeah.
Thank you.
Tulijump with them. Thank you.
Thank you. Thank you.
Thank you. Thank you.
They know on the beat.
Kusema leo umeniguza roho, hata sikae na examenibo. Basi toto shika hizi mado, siku hizi nimegrow bugala biligo. Najidai dai mimi na wewe, sitakuacha nyuma tukigo. Kama ni